Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha. Maji na damu yako toka mbavuni mwako ziwe dawa yako kutakasa mioyo, si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikifanya kwa bidii, nikifanya kwa siwezi kujiosha, unioshe wewe tu.
Sina cha msalabani mtupu,
Asante. Tulivyosimama tutashirikiana neno kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu, ni sura ile ya 9 na ni mstari wa kwanza hadi wa 8. Mathayo Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Nitasoma katika jina la Bwana. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Mwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Amina. Kaeni. Wapendwa, nianze kwa salamu fupi tu kutoka Mabibo ninakoishi. Nitoka alfajiri alfajiri, lakini hawajambo. Niseme namshukuru Mungu pia kwa sababu ya usharika huu wa Kibamba. Nimekuwa mgeni mzuri, mgeni mwenyeji. Ninawapenda, mnanipenda, na sijisikii homa kwamba nimepotea au niko wapi. Yani katika sharika ambazo zimekuwa best kwangu sasa, hatutoi max, lakini nikiwa Kibamba najisikia salama. Naam. Na nikiwaona hata nyie mnaniona, si mnaweza mkaniona tu usoni kwamba nina furaha fulani, sitetemeki. Mchungaji wangu rafiki yangu ameshaniweka mazoezi ya kutosha. Unajua ukikaa miji midogo midogo isiyo Dar es Salaam inabidi pia ujifunze mambo ya Dar es Salaam. Lakini sasa kwa sababu nina uzoefu kidogo, nimeshaibia kwake, tunachukuliana chukuliana, sasa nimeshajua Nikiwa Dar es Salaam nifanye nini? Na nikiwa Muleba Bukoba nifanye nini? Maana kule siangalii saa, somo likiwa zuri tunaendelea tu. Lakini hapa Dar es Salaam somo likiwa zuri, inapaswa pia uangalie msongamano wa magari, kwamba uachie watu muda wao. Na watu leo nimesoma wakati gazeti linatajwa hapo sehemu ya mwisho yakatajwa mambo ya michezo. Hata wakati mnanyosha vitambaa kuna watu, mimi niliogopa cha kwangu ni chekundu, nikasema nikitoa chekundu atasema huyu ni wa aina fulani. Lakini najua wako watu wengine wanajitahidi kuwa na vitambaa vinavyowalinda. Nimshukuru Mungu kwa kwaya zetu. Kwaya kuu hongera sana. Mimi leo nina amani, lakini niwape kitu kipya. Ule wimbo wenu wa Napendwa Mimi, ule ambao msimbe, ule wimbo pendo hili la ajabu lanishangaza kabisa mimi nisiye stahili. Tulikuwa Arusha. Pale Arusha sasa TV ya Upendo waliweka huo wimbo. Kaona wazee fulani wasema hii kwaya imechuja wimbo. Sasa mimi nikawa ninawafahamu ninyi, nikajipendekeza pendekeza kusudi waniulize maswali, huu wimbo uko. Nikasema huu wimbo bwana unakaribia mbinguni ule. Yaani una maksi za kuvuka kiwango. Wakasema wimbo umechujwa. Mimi nikajipitisha nikasema hawa waimbaji Mungu awaweke nguvu kabisa. Waliupenda ule wimbo. Yaani nijisikia kwamba nafahamu ni watu wa Kibamba, wimbo umesifiwa. Mngekuwa mmeimba vibaya siku ile nisingekunywa chai. Lakini siku hiyo nikajipitisha kwamba hii ni kwaya kuu, basi wakaridhika. Na mchungaji ukishasema hii ni kwaya kuu, si wakikataa, si unawaambia ninyi mazao yenu hayataota, basi wanakubaliana na hali ya hewa. Lakini pia vijana wahubiri wenzangu au vijana nawashukuru sana, mnavyojibidisha, mnavyoonyesha na miondoko ile ya mziki wa kanisa. Ninaomba uwe mziki wa kanisa. Huko Tip Top nilikotokea pale, ukitokea pale Tip Top kuna mziki wa dunia. Hata asubuhi inabidi uangalie gari gani unapanda. Wale vijana wanaochomokea pale kuna kijitu fulani hapo cha raha, wanasema ni 24 hours. Yaani tangu asubuhi saa 1 mpaka chwe inaendelea mpaka hata saizi labda wengine bado wapo. Huo sio mziki wa Mungu. Hata ukiangalia miondoko yao sio ya kawaida. Basi ninyi ni mziki wa kanisa, unakubalika. Na nimefurahi kwamba hata watoto wakiwa wanaimba tunawaona inapendeza. Hiyo ni neema. Na leo mimi nina somo linasema tunaokolewa kwa neema. Nimeangalia kabisa hili somo tangu nilipopata taarifa kwamba nitashirikiana nanyi kuhubiri. Kasema hivi nitasema nini? Lakini akina baba hongera pia, mmetajwa na leo mmesisitizwa kwamba mtatoa ruhusa, sijui vibali, akina mama waende kwenye kusanyiko lao. Sijui mnavyo, mimi sina. Sasa nyie mnavyo, wacha waende, ni neema. Wakati wa neema vibali vinatolewa na neema ya Bwana. Sasa hapa nikaangalia asubuhi kuna masomo ya Efeso sura ya pili 11 mpaka 17. Kuna habari ya msalaba. Msalaba. Nikaacha ngoja nisome Mathayo. Mathayo inahusika na mahubiri. Inataja uponyaji. Na hapa tunasema tunaokolewa kwa neema. Kwa hiyo huyu mtu aliyeponywa kwa mfano huu wa Mathayo alipata neema. Na mara nyingi hili neno neema linatuhangaisha sana. Maana neema yatosha, hiyo ni sawa. Lakini neema watu wengi wamefikiri ni sifuri au ni bure. Yaani vitu vya neema bure. Si vya neema bure, hapana. Neema ni kitu kizito kidogo katika imani na kwa mpango wa Mungu.
Ni nguvu ya Mungu iliyo ndani ya Yesu Kristo ya kumwokoa mwanadamu. Nikirudia kidogo labda. Nguvu ya Mungu iliyo ndani ya Yesu Kristo ya kumwokoa mwanadamu ndio inaitwa neema. Sasa inapohusishwa na msalaba, basi neema sio kitu cha mchezo. Sio maana msalaba ni majuto. Kuna mapigo, huyu anaitwa Bwana wa neema alipigwa. Na pale alikaa msalabani, aliteswa. Kabla yake kuna makesi mengi aliyapita, alizushiwa mengi, na hata wengine walimbeza. Kuna filamu za kifo cha Yesu, ukiziangalia wakati mwingine unasahau Ijumaa Kuu, unaanza kulia kabisa. Hata wasio na nguvu walikuwa wanasema, hey, unajifanya mwana wa Mungu, oye. Hata yani kama vile mtu mwenye kesi kubwa anakuwa mtumwa wa kila mmoja, maana kila mtu anaona kama huyu jamaa muuaji huyu. Yani hata Yesu wale wasiostahili walimbeza. Kwa hiyo hizo zote ni asingekuwa Bwana wa neema, kuna wengine nafikiri angewapiga, kama vile Petro alivyochemka akamtoa mmoja sikio, alafu Yesu ukalirudisha. Na mimi pale huwa hatuelewani na Yesu. Kwa nini alimrudishia huyo mtu? Huwa nina mashaka Bwana kwa sababu ni Bwana mwenyewe angeomba ushauri kwangu, yule jamaa angekaa bila sikio mpaka leo. Lakini alimrudishia. Hii neema ya kumbe ndani ya neema kumejificha kitu: huruma, upendo, nguvu na kujali watu, yani na kuokoa ndani ya neema. Kwa hiyo mtu ukisikia kuna neema usije kwamba ni bure. Kuna vitu tayari, kuna gharama kubwa imeshawekezwa. Sasa wakati tunakwenda vyuoni kusoma, kuna scholarship. Wewe unapoitwa kwa baba askofu umepata scholarship kwenda Makumira, kwenda Mwika, wakati mwingine kwenda nje ya nchi. Yaani kimsingi unaona kama ni mambo mepesi, eh? Kila kitu kipo, nauli, tiketi, kila kitu kipo. Wewe ni kuwahi saa tu. Na wakati mwingine kama outfit zako sio nzuri, yani uonekani vizuri, wanakuweka kwenye saluni, gharama zinalipwa. Fundi cherehani anakushonea nguo mpya, gharama zinalipwa. Unaona tu ni vitu vyepesi vyepesi, lakini kuna watu wamekwisha toa sadaka. Kwa ndani ya neema kuna sadaka. Yesu hakufa bure, tayari ilikuwa ni sadaka. Mungu ametoa kwetu. Kwa hiyo neema, tunaokolewa kwa neema, tunaokolewa na nguvu za Mungu. Na ni kila mara tunaokolewa. Kuokolewa si leo, si jana, si mwisho. Kuokolewa ni process, mchakato. Muda wote tangu ubatizwe na hata kabla hujabatizwa, Mungu alikujali akakutumia malaika wale waliokuja nyumbani kukuchukua au wale watoto tunaopeleka. Mungu anatuambia wapelekeni kwa Bwana. Kwa hiyo kuokolewa kunaanza wakati wote unapokuwa mtiifu, lakini Mungu mwenyewe anakuchagua, anawekeza nguvu zake, upendo wake na hata huruma yake. Ni kutuhurumia tu. Tulijifunza wanyama wengi kama simba, na wamesema hata panya wanajua kutunza watoto wao, hata paka na samaki eti wanatunza watoto wao. Nimeshangaa wanasema hata samaki anajua kutunza watoto wake mwanzoni. Sasa na sisi tunajua kutunza nini? Watoto wetu. Lakini tofauti sisi na simba na wanyama wengine, sisi tuna akili pia ya kutafuta Mungu. Sasa haijulikani kama simba naye anatafuta Mungu. Simba akitafuta Mungu atakufa njaa, maana litakuwa na huruma ya kutokula wanyama wenzake. Kwa hiyo ndio maana wengine hawana connection ya moja kwa moja soul ile ya kwamba kuna Mungu. Lakini sisi kwa sababu tuna connection na Mungu, hata hii kuijua neema ni rahisi. Lakini ikiwa rahisi pia ni rahisi kupoteza maana ya neema, kwa sababu tunaishi kwenye jamii kubwa. Wakristo wengi ni wahurumie nijihurumie, wana mashaka na neema ya Bwana.
Nisema ni nguvu ya Mungu, wala uhitaji makesi makesi. Ni huruma ya Mungu imo mle, ni sadaka ya Mungu kwako uokolewe, kwangu niokolewe. Lakini wengine neema umeibadilisha. Kipindi fulani kama ni mwaka jana, mjumbe mmoja wa bunge, tena mama, alisema akina mama wengi wanasafiri na mabegi mazito, ukilifungua limejaa maji ya uponyaji. Wakati mwingine ndoo, mwingine ya lita 2, kuna mafuta ya kukomboa ardhi, kuna mafuta ya kila namna. Wakati alafu ana mafuta ya saluni, maana mama wengi wanapendeza. Sasa mle mleti ni kapu kabisa, ni mzigo. Yeye alimaliza vibaya kwamba tupimwe ya akili. Hivi mimi alipomalizia hapo nikasema, kumbe ukiwa na begi kubwa kwenye safari upimo ya akili. Hapana. Watu wamebabaishwa na neno neema. Hawaridhiki kama wanayo neema. Mimi ninavyoona, nimestudy kwa mfano huduma za hapa nyingi, neema inatosha. Yaani kama unatoka hapo unatafuta neema nyingine, unapoteza nauli zako nyingi bure. Hii neema haina mambo ya referral sana, yani rufaa, kama vile unavyougua hospitali za mkoa zikasema uende Muhimbili. Hapana, neema inatosha. Na Martin Luther alikaza sana kwamba baraka anayoitoa Papa haina tofauti na baraka anayoitoa kardinali, anayoitoa askofu, anayoitoa mchungaji, anayoitoa mwinjilisti au anayoitoa mzazi kwa mtoto wake, isipokuwa akiwa kwenye eneo la labda Vatican pale, hapo anaitoa kama papa. Lakini na Martin Luther akiwa usharikani anaitoa kama nini? Mchungaji. Kwa hiyo anasema there is no difference, yeye hakuna tofauti. Baraka unayoipata uridhike nayo, isikufanya usafiri uanzie Kawe uishie Mbezi, baadaye wanakuambia Mlandizi ndio kuna baraka ya leo, wanaanza safari tena jioni jioni, utakosa usafiri bure, kumbe baraka tayari ushaipata Kibamba hapa. Watu hawaridhiki. Sisi tukiwa unafundisha fundisha unaogopa kwamba kwa nini watu wanatafuta neema zaidi ya neema nje ya upeo, kwa sababu ni maisha, ni swala la maisha. Kuishi kwetu ni neema. Sasa una mashaka gani? Kuna wengi hatunao wametoka, haikuwa neema kwao kuongeza muda, labda tu kuna maneno yanasemekana kwamba muda wao wa kuishi kama watakatifu labda uliisha, lakini Mungu mwenyewe anajua kwamba hii ni neema. Sasa hapa kuna mgonjwa aliletwa kwa Yesu. Sura hii ya Mathayo Mtakatifu, alikuwa amepooza. Huu ugonjwa tunauona umeongezeka siku hizi. Yesu yule wa kupooza alikuwa hana habari anapelekwa wapi. Hata ukisoma Marko Mtakatifu sura ya pili pale mstari wa Marko Mtakatifu sura ya pili, mwenye wepesi anaweza kaenda na mimi. Sura ya pili mstari wa 3, kwa Marko 2:3 anasema hivi: napo wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Mstari wa 5, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yaani yule ni mgonjwa hajiwezi. Yesu alipoona imani ya hao waliomleta akamponya huyu mgonjwa. Na sio kumponya mwili tu au na kumsamehe dhambi. Sasa wale wabishi waandishi wakaanza kusema huyu ni mtu wa namna gani? Unajua kusamehe dhambi katika habari ya Wayahudi ilikuwa ni Mungu tu. Mungu tu. Sasa walikuwa na mashaka na Yesu ni nani? Na hapa wanasema amekufuru. Kwa nini Yesu anajiita naye ana uwezo wa kusamehe dhambi? Lakini aliwajibu sawa sawa, kipi rahisi?
Kumwambia asamehewe dhambi zake au afanye? Akamwambia, we ndugu yangu, nimesha kuokoa, chukua godoro lako au kitanda chako uende nyumbani kwako, wasikusumbue, uende. Sasa umeshapata baraka zako za namna hiyo, unasubiri nini? Kwa hiyo akachukua kitanda chake akaenda nyumbani. Na mkumbuke kwenye mifano mingine ya Biblia, yule mwingine alizaliwa kipofu. Yesu alipompofua macho, alipomrudishia sight, uwezo wa kuona, wakaanza kusema ni nani aliyekufanya au aliyekutibu, aliyekuponya? Akasema mimi sio shida yangu, nilikuwa sioni, sasa naona. Shida ya kumjua ni nani, hiyo ni yenu. Huyo naye alikuwa kipofu msomi nafikiri. Mimi nilikuwa sioni, mnaniuliza ni nani? Hiyo shida. Mimi namshukuru Mungu ninaona. Na hii habari ya vipofu wasioona, Kiswahili kizuri, wasioona samahani. Nilisoma nao Shinyanga High School, walikuwa O level. Sisi tuko high school, wenyewe wako O level, miaka ya 84. Sasa mmoja alikuwa Henry Wimile, alikuwa ni mtu wa Iringa. Wale wa mapilipili wale. Alikuwa ananiimbia wimbo wa mapilipili, lakini alikuwa haoni. Akawa rafiki yangu sana. Mimi anaambia nimwimbie Akanana na mimi namwimbia mapilipili. Sasa tukawa mabesti. Siku moja akasema, unajua tunampa chakula tukipata sherehe, tukifanya shuleni si mambo madogo madogo tu, hata ukimuongezea nyama mbili tofauti na wenzako anasema wewe mwenzangu. Basi tukawa mabesti. Siku moja akaniweka kijiweni bwana, akaniambia unajua hivi vyote mnanipa, mimi sina raha. Siku moja nikiona ndipo nitapata raha. Nilikuwa na miaka kama 22, ningemsaidia nini? Sina kitu. Anaomba kuona na haoni, sasa nitafanyaje? Tukamwambia basi siku moja twende kwa padri akuombee. Tulikuwa na padri Father Marvin Roach Marekani pale. Akasema hii si mbaya sana, mradi kilicho kikubwa ni moyo wake. Alitutoa hapa na akatupeleka moyo wake. Kwa hiyo tukarudi na Wimile yuko sawa sawa. Actually alipata division 2, alikwenda Mzumbe na nasikia huwa na masters kama hajapata PhD. Alipiga hatua. Lakini yule padri alituambia kilicho kikubwa kwa huyu Wimile kwa sasa ni moyo wake. Maana hakuwa na jinsi ya kumdanganya kwamba inama, piga magoti, macho yataonekana. Hapana. Sasa kuna wengine wanapigishwa kwata. Kwata, kwata, kwata bila huruma. Sema hii bwana. Nasema kanisa la Mungu lililo tayari lilikwisha andaa mahospitali tangu miaka ya zamani. Mahospitali mengi yalikuwa ya kanisa. Kwa hizi physical deficit, yani matatizo ya kimwili haya mengine kama malaria. Jamani, malaria ni kushindisha hapa na kuombea kwa Yesu. Kama daktari amekwisha iona au ninaona dalili hivi, si ninakusumbua, kuna haja ya moto hapo? Jina la Yesu? Hapana. Ni yale mambo ya mizimu, sawa. Ya mizimu maana ni spiritual, yanaleta shida, hayaonekani. Lakini haya yanaonekana. Nisikupigishe kwata, ila nikufuate pia hospitalini nijue unaendeleaje, nikuombee. Damu, yani si kukusumbua. Tunaokolewa kwa neema ili tujue neema iko wapi. Hatuitafuti kwa fujo wala kwa nguvu, ni Mungu mwenyewe anatuona na anatuambia tuwe na akili wakati mwingine kama nyoka, tujue mambo yanayofanyika, lakini tusiende mbali. Baada ya kuokolewa ni sisi wote, haina ubaguzi. Isije ikawa kama vile nimesikia tangazo la Bible study. Ni kweli sharika nyingi za nchi hii na nje ya nchi hii tulifikiri Bible study ni kwa warokole, na ukienda ghafla wanakukwepa, unasema na wewe sisi tunaingia Bible study na mimi wanakukagua kwa kama vile wenyewe wana search warrant ya kujua kama huyu huyu huyu, wana vigezo wenyewe, wanakukagua. Sasa hiyo na yenyewe ni shida ya watu wanaojiita wameokoka. Kuokoka ni kwa wote.
Tunazidiana degrees, lakini haturuhusiwi kumuondoa mwenzako au kumtenga mwenzako kwa kujisikia. Mko, asante sana. Asante sana. Na Mtume Paulo alishasema hakuna kujisifu. Yaani si wewe usijisifu. Ukijisifu unapotea. Huu ndio mkazo wa Kilutheri huu. Lakini watu wanaruka ngazi wanajisifu. Ukijisifu umeharibu Injili. Maana Injili ni mateso. Yesu mwenyewe amepakwa mafuta kuhubiri watu habari njema. Sio habari njema kwamba ni raha, ni matatizo. Wale waliofungwa kufunguliwa kwao, wasioona kuona, walio yani, kumbe kupakwa mafuta sio raha, na neema sio raha, ni utumishi. Na utumishi huu ni mgumu sana, lakini ugumu wake unapungua kwa sababu Mungu mwenye neema anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili katika kukumbuka kwenye kuokolewa kwa neema ni kuponywa. Kuponywa. Kuponywa ni sauti ya Bwana. Na Mungu, usione tunawagusa watu, lakini Yesu akiamua upone unapona tu. Tunaweza tukaomba sala ya mwisho, maombezi yafanyike kwa ajili ya wote wagonjwa tunawakumbuka, walio Bugando, walio Mbeya, walio Muhimbili, bila kuwaona, si wanapona? Maana kuombea mgonjwa sio kuondoa labda kuahirisha asife labda, hapana. Ile ni haki yake ya msingi, umuombee mgonjwa. Yale mengine ni mapenzi ya Mungu, lakini pia Mungu anajua kwamba umefanya kazi yake. Tunahitaji ulinzi. Kuokoka sio kwamba umekuwa salama. Hilo namaliza nalo. Kuokoka sio kwamba umekuwa salama. Ndiyo mishale inaanza kukusogezea, yani inasogezwa, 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 inasogezwa. Kuna binti mmoja miaka ile kabla simu hazijaja hizi simu kubwa kubwa hizi na ndogo ndogo, wakati huo watu wanatumia barua. Alipata application kwamba kijana akasema nikihitimu chuoni tuonane ili tufanye mipango ya uchumba. Sasa na dada akawa ameandika barua, inachukua mwezi mmoja haijakamilika. Akamwambia kama umeokoka sawa. Yaani sasa akasema kama umeokoka sawa. Na huyu anasoma barua, kama umeokoka sawa. Hajajibu kwamba anakubaliwa. Basi ikaendelea ikaendelea. Yule kijana akaona hii kazi ni ngumu kabisa, akamwandikia barua nyingine, I love you. Na kumaanisha kwamba niko kwenye kisomo shuleni huko, niko level za juu, nitumie English labda I love you. Yule msichana naye akaandika I love you not. Sasa yule kijana kwa sababu ana kiwewe, yule wa kiume aliposoma I love you, I love you, akafurahi, akaanza sherehe kabisa. Ile note ya kuiona, maana karatasi ilikuwa imejikunja hivi. I love you, I love you. Akasema sasa ndio njia green hii, green. Akaanza kuweka sasa pedo kwamba sasa mwaka huu ndio wenyewe. Yaani anakuja kukutana naye tofauti, sura mbili tofauti. Huyu alisema I love you, huyu akasema I love you not. Huyu alifikiri akama ulisoma vizuri, akasema ya kwa Kiingereza si ndio mimi mwenyewe. Huyu akakazia ile barua yangu iko wapi? Kugusa kidogo akaona ile noti. Lo, hatuko salama. Inawezekana ukaona furaha lakini ile noti hujaiangalia. Na hii noti inatokana na uhusiano wetu na wale tuliopewa tuwatunze. Ile Mathayo 27, 25 ile 27, kuna watu watatengwa si kwa sababu wa kuona wafungwa, kuona hiyo ndio itatufanyia tuweke noti pale. Kwa hiyo kuokolewa sio neema tu, lakini pia sio raha, maana ni kazi. Tunaokolewa kwa neema ili tutende yale ya Yesu. Yesu atuwezeshe. Na mimi nasema mwisho wa yote, Mungu mwenyewe Kuna watu wana wivu kwa sababu umetaja kuokoka pia, au kwa sababu unaishi salama. Kuna watu wana wivu, hawakuachii uendelee vizuri. Wivu unaendelea, wewe nenda zako, usiwasikilize, lakini wivu wanao. Kama wewe utakuwa na wivu pia, wasiingie kwenye kundi la Bwana, basi mtashirikiana. Wivu mbili zinakuwa wivu au zinakuwaje? Wivu mbili zinakuwaje? Mimi na wivu na wewe una wivu. Sasa mbili hizi zinakuwa mbili, si ndio? Kwa hiyo watu wana wivu pia ukisema nimeokoka, lakini mtu wa kwako akisema nimeokoka, umshukuru Mungu na ufurahi. Tulikuwa na mwanafunzi namkumbuka, alikuwa na jina zuri Emmanuel, si Mkristo huyo? Alikuwa mwizi. Bweni, mabweni yote tunaenda darasani anatukagua. Mimi katika kumbukumbu zangu aliniibia shuka. Yaani, alafu alikuwa na nguvu. Sasa waliniambia ni Emmanuel, lakini wakati huo niko soft na lenyewe linapigana sana. Sasa sikusema. Nikanyamaza kabisa, sijui kama yani nalikumbuka shuka langu ilikuwa la draft. Sasa siku ya siku akamwibia mwanafunzi mwingine shati jeupe la uniform, alimwibia Exaudi Limo. Umesikia aliyeibiwa huyu? Exaudi Limo. Limo jioni akafanya inspection. Tulikuwa Bukoba. Sasa Limo unajua ni Mchaga eh? Bahati nzuri na James Paul, huyu mtangazaji huyu. Alikuwa form 4, niko form 1. Ndio miaka hiyo hiyo. James Paul huyu wa ITV. Basi wakafanya inspection kwa kila mmoja. Sasa yule Emmanuel ile shati alikuwa amechomekea kwenye kaptura na shati. Na ni jioni jioni. Kwa hiyo anasema kagueni popote. Wachaga wakali wale. Hii wakapeka hili hapa. Hili hapa. Wakalichomoa. Pigo la kwanza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mkude. Aliweka kichwa kwa Emmanuel. Emmanuel yuko chini kwa sababu hizi wanakanyaga. Sasa mimi hapo asiye na nguvu, nakumbuka shuka langu. Na mimi siku, lakini na furaha kwamba shuka langu amelipa, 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 amelipa. Sasa tunasogea, wenyewe wenye nguvu wanamtandika. Limo anasema bado sijapiga. Basi wakamsaidia wengine kumtandika Emmanuel. Baada ya wiki moja Kulora akaingia Bukoba mjini, Emmanuel akaokoka. Alipoingia bweni tukawa tunasogea nyuma. Emmanuel kuokoka, hakutuibia tena. Lakini mashaka yalikuwepo, lakini mtu wa kwenu akisema nimeokoka, hawaibii tena. Kwa hiyo ndio faida yake, si ndio? Kama alikuwa anatuibia vingine, mimi hakunibia tena shuka na Limo adhabu aliipata pale pale kama alivyoibia wengine. Mtu wa kwenu akiokoka, shukuru Mungu. Tunaokolewa kwa neema, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.